Ukiangalia Zaid radhiyallahu anhu ardha bin Haritha na Zaid bin Thabit. Zaid bin Harith mtoto wake Usama ambaye alikuwa ni hibba Rasulillah. Usama radhiyallahu anhu, Usama bin Zaid alikwenda vitani pamoja na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakifika vitani wakamkuta mmoja katika kufaru hamuachi Muislamu isipokuwa yuenda mpaka amkate kichwa mmalize. Ikawa Zaid yamnyemelea yamfuata mpaka akampata kwenye kona, akimnyanyulia panga yule bwana akasema la ilaha illa Allah. Akamteremshia akamuulia mbali. Mwenzake Ansari yuko pale, aliponyanyua aliposikia la ilaha illa Allah akarudisha upanga wake chini. Yeye akammaliza, amwambia vipi huyu wasema hivi kwa sababu ameona nini? Ameona upanga ushakuwa juu yake, wangapi amewaua huko. Kwa hiyo akachukulia kuwa yule ametamka la ilaha illa Allah kwa kuwa yuwataka kuepuka kuuawa, si kwa nia kuwa yuwamuua yuwajua ni Muislamu, la, sababu angelijua ni Muislamu asingemuua. Yule kijana wa Kiansari ili jambo likamtia dhiki, akaja kumuuliza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, limetokea jambo fulani, sisi tukafanya hivi, Usama akamuua yule bwana. Akamwita Usama akamwambia ni kweli yaliyotokea? Akamwambia naam ya Rasulullah, yule bwana aliua ndugu zetu, sisi tulivyokuwa tunataka kumpiga yeye akatamka la ilaha illallah, lakini ameitamka kwa sababu ameona upanga. Qala ashaqaqta an sadrihi, je, umempasua kifua chake ukajua yuwasema hivyo kwa sababu ya kuogopa upanga wako? Madha taqulu ya Usama idha jaat la ilaha illa Allah yawm alqiyama, wewe utakwenda kusema nini mbele ya Allah? La ilaha illa Allah ikija siku ya kiyama, wewe utakwenda kujibu nini mbele ya Allah? Umemua mtu atamka la ilaha illa Allah, utajibu nini? Akawa yuwakariri haya maneno mpaka Usama akasema faqultu fi nafsi laitani lam uslim ba'du, nilitamani siku hiyo kama ingelikuwa bado sijasilimu, ningesilimu baada ya hapo, ingelikuwa bado sijaujua Uislamu. Namna alivyokuwa akikariri Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno. Lakini waona huu ukali huu ndio uliomfaa Usama kulipotokea fitna baina ya masahaba. Alivyoambiwa mbona uendi na wewe pia ukahudhuria pale, sema la la, mimi nilifanya jambo siwezi kurudia kabisa, siwezi kurudia kabisa. Nitafanya nini la ilaha illa Allah kesho ikija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nitafanya nini mimi? Muona ukali umekuwa dawa. Ulaini wa kihizbi hauwezi kukulea. Ukienda kwa mahizbi, oh, hikma bana, hikma, hikma nini? Nkuwa laini hata mahali ambapo sipaki. Dalili iko wapi bwana? Kuna dalili wao wanayo, wasema hata Firaun na uovu waliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Wakasahau kuwa yule Firaun ni mtawala, na mtawala ana mfumo wake wa kumlingania. Huwezi kwenda na mtawala na ukali wako. Ukali gani utamtisha mtawala? Hatuenda kwa mtawala, rais ama mfalme, kisha wamtolea jeuri zako. Wewe ni nani? Wamtolea jeuri mfalme ama kiongozi? Lakini waulize hawa hawa, si Musa huyu huyu ambaye ametumia ulaini kwa nani? Kwa Firaun. Huku Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia tukio la Banu Israil kuabudu kindama, alivyorudi Musa ghadbana asifa, ana hasira, alqa alalwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi, akamshika Harun kichwa, amburuza kwa ndevu na nywele, amburuza bwana, yajurruhu ilayhi. Qala ibn umma inna alqawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al'a'da. Angalia maadui watafurahi vile wanifanya. Mimi nimejaribu kuwalingania hawasikii hawa. Banu Israili walikuwa vichwa vibaya. Lakini hapa tuona kuwa Musa ametumia ukali kwa ndugu yake ambaye ni mtume. Lakini huyu huyu Musa alipokwenda kwa Firaun aliambiwa faqula lahu qawlan layyinan. Sasa mbona hakutumia hikma hapa? La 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 la.
Kila kitu amekiweka mahala pake. Mmeelewa? Msije mkafuata. Unajua hikma si kuwa uwe mlaini kila wakati. Hikma ni kuwa ukali upeleke mahala pake na ulaini upeleke mahala pake. Na ndio maana sheria ikatuelekeza sisi wazazi katika kuwalea watoto, ikatuambia nini? Muru auladakum bisama. Sheria kuamrisha ufanye nini? Uchape. Si hikma, si hikma hii. La, ikifika miaka 10 sasa, hikma ni kutumia kichapo. Kwa hiyo umchape yule mtoto ajue umuhimu wa swala. Umeelewa hapa? Na mifano kama iko mingi katika Qur'an na Sunna. Kwa hikma ni kutumia ulaini mahala pake ambao ndio asli, na kutumia ukali mahala pake. Kila kitu kiwekwe mahala pake. Ukifanya hivyo basi wewe una hikma. Kinyume cha hivyo basi wewe huna hikma. Huna hikma kabisa ukipeleka ulaini mahali pa ukali, ukipeleka ukali mahali pa ulaini. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma. Wale watu ambao hawana matatizo wakiisikia ile haki waifuata, basi yule tumia ulaini na hikma, ndio hivyo. Wal mau'izati alhasana. Na huu ni mtu ambaye hujisahau wakati mwingine, lakini akipewa mawaidha hurudi nyuma, mpe mawaidha. Wajadilhum billati hiya ahsan. Na kuna wengine mpaka ujadiliane nao, umsimamishie hujja ndio ikubali afuate. Haya martaba ngapi? Martaba matatu. Na ya nne, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati ahsanu illa alladhina dhalamu minhum. Kafikia katika hali ya kuwa yabidi ujadiliane naye yule mtu, na ikiwa hataki kuikubali haki, kubainisha ile haki kwa mjadala kama ule mpaka watu wakajua ile haki, hata kama yeye hakuifuata. Wala budda lihadhihi ad-da'wati min ilmin bi shari'ati Allah azza wa jalla hatta takuna ad-da'watu an ilmin wa basira. Na lazima hii da'wa unaoilingania uwe na ilmu kwa sheria ya Allah, mpaka ile iwe da'wa iwe utailingania katika ilmu na upeo wa ilmu, basira. Liqauli ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema hii ni njia yangu nalingania kwa Allah, si kwa mtu yoyote, nalingania kwa Allah. Ala basiratin, a'la maratib alilm, kwa ujuzi wa hali ya juu. Ana mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye hivyo, waman ittaba'ani, na wale wanaonifuata mimi, wa subhanallahi wama ana minal mushrikin.